Somo la pekee sana ambalo linasema tumaini lako ni nini? Muulize yako, tumaini lako ni nini?
Tumaini lako ni nini?
Hilo ndio somo ambalo kujifunza. Tumaini lako ni nini? Hivi kwa Kisukuma tunaweza tukasemaje? Tumaini lako ni nini? Nina mzee hapa anaweza akanisaidia. Maana wengine tumeshachanganya na Kiswahili na Kiingereza, maana shule zimetupita sana. Wazee wa zamani, hebu nisaidie mzee. Tumaini lako ni nini? Tunaweza tukasemaje?
Mkisukuma Mkiswahili.
Kwa Kisukuma.
Tumaini lako ni nini?
Karibu sana.
Nashikani kuisha. Sukuma.
Karibu.
Tumaini yako ni nini?
Basi kama na Wasukuma wengi, nataka tumaini lako. Mungu, tumaini lako kwa Kisukuma unasemaje? Hebu simama mzee, ujibu kwa Kisukuma. Mwinjilisti hapo, tumaini lako ni nini? Kwa Kisukuma unasemaje?
Wisagījiwa wako niki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe tunao Wasukuma. Haleluya. Lakini hapa nina mchanganyiko. Kikwenu Mama Yusta, tumaini lako ni nini? Unasemaje? Kiha sasa. Tumaini lako ni nini? Kimekukimbia. Hapa meza, tumaini lako ni nini? Hamna. Basi sasa tutakomea hicho Kisukuma kinatosha. Haleluya. Wisagizuboko niki? Yaani tumaini lako unalotumainia ni nini? Hilo ndio somo ambalo tunaenda kujifunza. Yaani tumaini, tunaposema tumaini ni kutumaini. Kwa mfano, nitoe mfano, mtu analima, mkulima ukalimaga, mtu analima miezi mitatu, anashughulika, analima, anatumaini kwamba siku moja mahindi haya yataiva, siku moja nitachuma mahindi, siku moja nitapata unga. Hilo ndio tumaini lake, nitapata chakula. Haleluya, watu wa Mungu. Tumaini ni yale matokeo ya mwisho ambayo ni faida yako. Hicho ndicho tunaita tumaini. Mwanafunzi anasoma kuanzia chekechea, anasoma miaka 7 anahitimu. Na uzuri hapa ninao wanafunzi wamehitimu juzi juzi darasa la 7. Wamehangaika, wamevumilia, mara umande, wengine wakiwa wambali wanapita njia za uchochoro umande. Wamehangaika, kuna viboko wakati mwingine mwalimu anakuja tu anawakusanya wote, kwa nini mnapiga kelele? Uwe unapiga kelele, upigi kelele, wote tu mnalangwa viboko, wote wote wote, lala kwenye zawadi hapo, lala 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 lala, wote mnapata. Lakini hailishi msomaji hadi mpaka pale miaka 7 itakapokamilika, matokeo yanakuja, anafaulu sekondari, chuo, hatimaye kazi, anapata tumaini lake alilolihangaikia kwa muda mrefu. Sasa leo tunajifunza tumaini lako ni nini? Tumaini lako ni nini? La kumwamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Unahangaika kila siku kuja kanisani, kila sabato upo kanisani, unakuja kwenye maombi, unatoa michango ya ujenzi, unafanya kazi mbalimbali. Wakati mwingine unachaguliwa kwa mzee wa kanisa, hulipwi hata posho, unahangaika na kazi mara kwenye mabaraza, unaenda kwa baskeli, unaenda kwenye makambi kuna baridi, unaenda kupiga mahema, unalala humo, umeacha godoro lako, umeacha kila kitu, umeacha mke wako, umeacha mme wako, umeacha na wazazi na watoto, unaenda kwenye makambi. Tumaini lako ni nini mchana wa leo? Tunaenda kujifunza tumaini lako nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukianza kuulizana hapa, kila mtu ana tumaini lake. Kwa nini anasali? Kwa nini anamwamini Yesu? Kwa nini anakuja kanisani? Kwa nini umevumilia? Kila mtu ana tumaini. Haleluya.
Amina.
Mimi nasali kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato wanavaa vizuri, wakatungaga suti, wanachomekea vizuri. Nilitamani nikavutiwa kusali, naye lilikuwa ni tumaini lake. Lakini mwingine akasema, mimi nasali kwa sababu tu Wasabato ni wavumilivu sana. Unapomchokoza anasema nageuka na huku piga na shavu lingine. Ndio maana nasali. Mtu anasali, yani mtu anasali, kila mtu hapa anasali, ana sababu yake, tumaini lake kwa nini anasali. Mwingine anasali kwa sababu tu yeye ni mchawi. Sasa aliona akiingia kanisani mle ajifiche uchawi wake, naye ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tu mle ndani ya kanisa kuna wasichana wazuri tena warembo, wanavaa vizuri, wanapendeza. Hilo ndio tumaini langu kwamba siku moja nitamchukua moja. Maana nilijaribu kuwaambia wakasema mpaka usali. Mimi siwezi kuolewa na siye sali. Kwa hiyo nikaona sasa ni jambo dogo mno, ngoja nianze kusali nikabatizwe ili nipate mke kwa Wasabato. Naye ni tumaini lake. Basi tumaini lako ni nini mchana wa leo? Siwezi nikatambua. Siwezi nikatambua tumaini lako. Lakini kuna tumaini moja tu linalodumu, linalosimama, ndilo ambalo tunaenda kuliangalia mchana wa leo. Linasimama, linadumu, hilo tumaini halianguki. Maana matumaini mengine yote yanaanguka. Ikiwa tumaini lako ni wasichana, ipo siku wasichana watahama, utaliasi kanisa, tumaini litaanguka. Ikiwa tumaini lako ikiwa ni nguo wa Sabato, kwa sababu wanavaa vizuri, ndio maana niliamini Sabato nikakubali. Ipo siku maisha yatagoma, Wasabato watavaa vibaya, tumaini lako litaanguka. Ikiwa tumaini lako lilikuwa ni kuja tu kanisani kwa sababu kujificha dhambi fulani, wasinitambue wananzengo, ipo siku Mungu ataamua kukuacha hadharani, utafahamika tu. Yote matumaini yote yanaangushwa chini na ya kukoma, lakini kuna tumaini moja tu katika kile kitabu. Twende pamoja nami. Hebu tulione taifa la Israeli kwanza. Taifa la Israeli lilikuwa na tumaini la Yesu kuzaliwa, atakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, taifa la Israeli lilimsubiri Yesu kwa miaka maelfu, likitambua kwamba Yesu atakapozaliwa atakuwa mfalme, ataingia ikulu Yerusalemu, atatawala Yerusalemu, atakuwa mfalme. Shida zitakoma, hatutapigwa na mataifa mengine, tutaishi kwa raha mstarehe. Yesu alipozaliwa wakatamani na wakajua kwamba tayari kilichotabiriwa kimekamilika. Isaya 7 na lile fungu la 14. Hebu msomaji mzuri atusomee pale tunapoenda kuangalia tumaini la wana wa Israeli. Tumaini lao lilikuwa ni nani kwa Yesu? Na wewe tumaini lako ni nini kwa Yesu? Hey, anasemaje?
7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba,
Naam. Tazama siku zinazokuja bikira atachukua mimba. Isaya anatabiri utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu, atachukua mimba. Naam.
atamzaa mtoto mwanamume,
Atazaa mtoto mwanaume,
naye atamwita jina lake Imanueli.
naye atamwita jina lake Imanueli.
Siagi na asali atakula, wakati ajapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili.
Naweza ukakomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Yesu anatabiriwa kwamba ni mfalme wa amani, atazaliwa, atakayechukua ufalme wake mabegani mwake. Walimsubiria Yesu wana wa Israeli, taifa la Israeli, kwamba kuna Yesu atakayezaliwa. Yesu akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazaliwa.
Katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 1 fungu la 23. Rudia tena.
Mathayo 1 mstari wa 23 inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu pamoja nasi. Yesu alipozaliwa, sauti hiyo ikarudiwa, wakaisikia sauti hiyo, manabii wakatangaza, watu wakakumbuka kilichosemwa na Isaya, kilichosemwa na manabii wengine kwamba huyo mtoto hana mzazi. Kelele imezidi sana. Halo?
Yesu.
Hitaji letu ni kubarikiwa. Yesu alipozaliwa, maneno yale yakarudiwa kwamba amezaliwa Yesu ambaye atakuwa mfalme katika nchi hii, hata hamtatawaliwa tena. Kumbuka wakati ule walikuwa wametawaliwa na Warumi, walikuwa wakitumikishwa na Warumi, bali watawaliwa, walikuwa wamechukia utumwa, walitamani wajitawale wenyewe. Sasa waliposikia Yesu amezaliwa atakayekuwa mfalme, walifurahi asilimia zote. Hebu sema asilimia zote.
Asilimia zote.
Miaka ikaenda, Yesu akakua, akawa mtu mkubwa. Wakasubiri kwamba siku moja Yesu atapanda ikulu, atakaa ikuluni, atatawala na sisi tutajitegemea, tutakuwa na uhuru, hatutatawaliwa tena na wengine. Yesu akaanza kazi ya Injili, akatafuta mitume 12, akawapata wale 12. Tunaona wakina Mathayo, wakina Yohana wakivua samaki. Yesu akamwambia nifuateni. Unajua hata ndani ya mitume walikuwemo ambao walikuwa wanategemea kwamba huyu atakuwa mfalme na sisi tukimfuata tutakuwa mawaziri. Haleluya.
Amina.
Yaani lolo bange tukobiba makamu, bange tukobiba bunge, tukobiba waziri. Ndio matumaini yao, mitume walikuwa wanategemea hivyo. Ndio maana walimfuata kila anapoenda, walimfuata. Wamekuja kutambua kazi wanayotakiwa kuifanya baada ya Yesu kufa na kufufuka. Siku ya Pentekoste ndio wakatambua wanachotakiwa kukifanya. Ila kwa muda wote huo walitambua kwamba wao watakuwa kwenye kiti humo kwenye ikulu, yaani abo bakutawala pamoja na Yesu. Taifa lote likategemea kwamba tayari Yesu amekaribia, maana kama mawaziri amewapata sasa, amekaribia kusimama kuwa mfalme. Siku moja wakasema, sasa huyu anatuchelewesha, mbona haendi ikulu? Mbona haendi? Yohana 6 fungu la 15. Mbona hajago kujutawala? Mbona anazurura tu huyu mfalme, kwa nini haendi? Watu wakajadili wakasema, hamna, haiwezekani. Akachobi wo Yesu atwalwe ikulu akutukoya. Hebu semeni akutukoya.
Akutukoya.
Atuja akabule ikulu. Hebu aliyefika na asome. Anasemaje?
6:15 inasema, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika,
Walipolijadili hilo kwamba Yesu anatakiwa atafutwe, akading'we n'ulubongoye, atungwe wenwe ikulu. Tumetosha, maana tumesubiria kwamba nenda ikulu, haendi, atafutwe. Yesu akatambua, kwa sababu alikuwa ni Mungu, akajua kwamba hawa watu, taifa hili linanitafuta, linikamata, linitwala ikulu. Yesu akaenda mlimani. Hebu malizia.
ili wamfanye mfalme. Akajitenga,
Akajitenga na
akaenda tena mlimani yeye peke yake.
akaenda mlimani kulugulu bongwene, amechenga kukamatwa. Naweza ukasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumaini la taifa zima, walikuwa wametegemea Yesu atasimama ikuluni, lakini Yesu anawakimbia, anakimbia, anakimbilia mlimani, porini, kujibando Yesu geke na koting'a nabintemi. Kwa hiyo Yesu akaenda kujificha huko hadi na wanafunzi akawatoroka. Aliwapa safari. Unajua aliwatorokaje? Aliwapa safari kwamba pandeni tuvuke ng'ambo ya mto. Yeye akaenda sehemu nyingine, maana alijua kwamba labda wanaweza wakawaelekeza nilikoelekea. Biblia inasema tangia hapo taifa likamuasi Yesu.
Haleluya. Ilikuwa ni tumaini lisilo imara. Ni mfano wa kama sisi tunapokuwa na matumaini yasiyo imara niliyoyasema, siku moja yataangushwa. Taifa la Israeli wakaanguka, imani yao ikarudi nyuma, hawakumwamini Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumaini lako ni nini? Mpendwa, mchana wa leo tunapoenda kumaliza hotuba hii ya leo, yani tumaini lako ni nini? Kwa nini umo kanisani? Kwa nini unasali? Tumaini lako ni nini? Kuna tumaini moja tu ambalo tunatakiwa tulishike. Matumaini yale mengine yote yatakoma na yana muda yatapotea. Wengine tumo ndani ya kanisa kwa sababu tu ni wagonjwa, tunahitaji maombezi, kuombewa shida zetu ili tupone. Mtu mmoja akasema kwamba mimi nikipona tu basi hata kusali sina shida sana kuendelea kusali, na shida tu mniombee nipone tu. Yaani tumaini lake ni kupona tu basi, kusali asiendelee. Mapepo yananisumbua sana, siku nikipona tu sina haja ya kusali sana, si kusali sana, nataka kupona mapepo. Kuna tumaini lisilokoma katika kitabu cha Yohana, fungu letu la mwisho, Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu. Aliye mmoja hapa apoteze tumaini lake alilonalo, abaki na tumaini tunaloenda kulisoma peke yake. Hilo ndio tumaini litakalo kusimamisha kanisani, litakalo kushikilia miaka yote utazeekea kanisani. Hilo ndio tumaini. Aliyefika na asome 14 fungu la kwanza, anasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu Kristo alipotaka kwenda mbinguni awaache wanafunzi wa Yesu, walikuwa wamezoea kutembea naye kila anapoenda, bali nangwe tu miaka 3 akitembea na Yesu, hakuna kosa homa, maana alikuwa ni mponyaji. Hakuna kukashizwalo, hakuna kukoswa nguo, maana alikuwa yeye ndiye tajiri. Yaani hawakuwa na shida yoyote. Sasa ikafika sehemu anawatangazia, narudi kwa Baba. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Umezoea kutembea tu na Yesu. Miaka 3 ulishakatoka hata nyumbani, unatembea na Yesu. Walihuzunika sana. Ndio maana sura hii inaanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Alishawatangazia tayari kwamba nawaacha, akawaona wamehuzunika, wamefadhaika, akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Halafu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Naam.
Kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ningeliwaambia, nalija kujumbegeja wikalo. Hey.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio tumaini lililo imara. Kila mmoja anatakiwa awe na tumaini hili. Poteza, ailisha matumaini mengine. Ulolimo mkanisa, umo kanisani kwa sababu tu mme wangu yumo kanisani. Ikakasalila kadongo asione nunene nakasalila nakasalila. Yaani hapa tukianza kuulizana, mtu ana sababu, kila mmoja ana sababu yake. Unajua tena anaeleza kabisa bila shida, ni bila wasiwasi. Unajua tu ni kwa sababu tu mme wangu mimi yumo kanisani. Unajua tu ni kwa sababu kwa namna fulani ama nyingine, kwa namna fulani ama nyingine, familia kwa Sabato wote na mimi nimo. Ipo siku familia itakuacha, utajitegemea mwenyewe, ukusembela hang'wako kanumba kako hitana giki mwa masanjaho. Wewe na wewe umeshazoea kupelekwa tu, tunaenda kanisani kwa sababu baba na mama ni wa Sabato, nikaamua kujitenga, haitapendeza. Haitapendeza. Ulasembela hang'wako hivi utaendelea kusali, tumaini litakuwa limeanguka. Tumaini lililo imara ni kwamba mwamini Yesu kama Yesu atakaye kukomboa. Siku moja atakuja akukomboe, akupeleke mbinguni. Uwe umekufa, uwe uko hai, Yesu atakuja kukufufua.
Akupeleke mbinguni. Hilo ndio tumaini tunatakiwa tuwe nalo. Kila mmoja awe na jibu la kwamba nakusalilaga kwa sababu Yesu ninamwamini, siku moja atakuja atanipeleka alipo yeye na mimi niwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ahirisha matumaini mengine ulionayo, ahirisha. Kama una matumaini mengine, hebu badilisha mwelekeo kuanzia leo, badilisha mwelekeo. Kila mtu abadilishe mwelekeo, tubaki na tumaini moja. Hata kama ulikuja kwa sababu tulimo twanike towiza sana msabato nabonile nanje kusalila msabato kulwa sababu tulimo twanike towiza, badilisha mwelekeo mchana wa leo. Tumaini lako liwe kumsubiri Yesu atakapokuja akufufue, hata kama ukiwa hujafa akuchukue, akuunganishe na walio tumlaki Yesu pekee. Hilo ndio tumaini. Tumaini hilo hata kama tutakoswa mengine, japo tumeahidiwa kwamba tukimwamini yeye na magonjwa, hata kama hautapona ugonjwa utabaki kumsubiria Yesu. Hata kama utabaki peke yako utabaki kumsubiria Yesu. Hata asi ugola wote wabaki, ubaki mwenyewe, utabaki kumsubiria Yesu, maana tumaini lako liko kwa Yesu. Mchana wa leo ni watu wa Mungu, tumaini lako, tumaini lako, tumaini lako liwe ni Yesu. Kumwamini Yesu ndiye ataka uzima wa milele. Achana na mengine, achana na vitu vingine, achana mambo mengine, acha kupelekwa pelekwa, acha kuja kanisani kwa sababu.